Nimekuja kwenu kuja kuwapa heshima, kwa sababu nyie mnastahili kupewa heshima. Nimekuja hapa kuja kuwaunga mkono kwa sababu Ntalamila mnahitaji kuungwa mkono. Na nimekuja hapa kuja kulaani kitendo cha jeshi la polisi kuja kufanya vurugu hapa kwa watu walioshinda uchaguzi, kwa sababu hivyo vitendo vinastahili kulaaniwa. Sasa ndugu zangu, hatuna muda mrefu sana. Hatuna muda mrefu sana. Kwa inabidi tuzungumze kwa ufupi. Iko hivi ndugu zangu. Iko hivi ndugu zangu mapolisi. Kilichotokea hapa Ntalamila tarehe 27 ya mwezi Novemba na tarehe 30 ya mwezi Novemba ni kielelezo cha kila kitu kilicho kibovu katika mfumo wetu wa utawala. Kilichotokea hapa ni ushahidi wa kila kilicho kibovu katika mfumo wetu wa uchaguzi. Tangu lini kwa sheria za Tanzania watu wakishapiga kura matokeo yakabandikwa, mwenyekiti aliyeshinda hatangazwi? Tangu lini? Nyie mapolisi, tangu lini katika nchi hii hayo mambo yanafanyika? Tangu lini? Tangu lini kwa sheria za Tanzania, maafande wangu, tuzungumze ya kweli. Tangu lini DC ana mamlaka ya kutangaza aliyeshinda uchaguzi wa mwenyekiti wa kijiji? Tangu lini kwa sheria za nchi hii? Nyie mapolisi mnatuambia tufuate sheria bila shuruti. Tangu lini DC? Tangu lini DC ana mamlaka ya kutangaza matokeo ya uchaguzi? Sasa kama DC anaweza kutangaza, na mimi naweza kutangaza vile vile. Mwenyekiti wetu yuko hapa. Mwenyekiti wetu yuko hapa. Sasa naomba tusikilizane. Kwa sheria za nchi hii, kwa sheria ya uchaguzi wa serikali za mitaa, mtu anayestahili kutangazwa mshindi ni aliyepata kura nyingi kuliko wengine. Kura 966, kura 666 na 634, zipi ndio nyingi? 966 ndio nyingi. Hata kama hujaenda darasa la kwanza, unajua 900 ni nyingi kuliko 600. Anayestahili kutangazwa, jina lako nani mwenyekiti? Sasa anayepaswa kutangazwa mshindi aliyepata kura nyingi ni Alfred Charles Kaiza, sio? Asante. Ndio anayestahili kutangazwa kwa sheria za nchi hii. Alipaswa kutangazwa tarehe 30 mwezi wa 11 mwaka jana. Leo tarehe 25 mwezi wa 3, imepita miezi minne na ushee. Kwa nini hajatangazwa? Kwa nini hajatangazwa? Kwa vile hawajamtangaza wao, tutamtangaza sisi. Mwenyekiti wetu wa kijiji, Tangaza sisi. Na inabidi maafande wangu, inabidi huyo mwenyekiti wenu mwenye kura 600 ili awe mwenyekiti wa kijiji hiki, itabidi mhamishie jeshi la polisi hapa. Itabidi mhamishie jeshi la polisi hapa, kwa sababu hamwezi mkafanya mambo ya hovyo namna hii. Watu wamefanya uchaguzi, matokeo yanajulikana. Kwa nini mnakuja kukamata wanawake na watoto wachanga? Mnakamata wanawake na watoto wachanga, mnaenda kuwapeleka gereza Sumbawanga. Kwa nini? Kwa nini? Ni kwa nini? Tuambieni maaskari wa nchi hii. Kwa nini mpige watu? Kwa nini mpige watu wasiokuwa na hatia? Kwa nini mfungulie watu kesi za uongo? Hiyo sheria imefundishwa na nani? Huo upolisi gani? Ni upolisi wa aina gani huo? Kwa hiyo mwenyekiti wa kijiji huyu hapa. Na nyie wananchi, na ndugu zangu wananchi wa Talamila, ndugu zangu wananchi wa Talamila, ndugu zangu, ni nyie peke yenu ndiye mtakayeweza kusimama na mwenyekiti wenu. Mimi ni wa Dar es Salaam, mimi nakaa Dar es Salaam, sikai Talamila. Nyie mnakaa hapa. Nyie mkikomaa, mwenyekiti wetu atakuwa Alfred Charles Kaege. Mkisimama imara, huyu ndiye mwenyekiti wetu na atakuwa mwenyekiti wetu. Mkilegea, huyo mliyemshinda uchaguzi ataletwa kwa nguvu na hawa mapolisi na huyo mtoto wa laana. Kwa nawaombeni sana, nawaombeni msilegee. Komaeni, hamko peke yenu, hamko peke yenu. Najua wanataka kukamata watu, wanataka kukamata watu, naifahamu. Wafanye wanachofikiria kinafaa, alafu wakumbane na kelele za nchi hii na kelele za dunia hii na kelele za chama hiki. Bwana OCD, kamata watu walioshinda uchaguzi ili uone tutakavyokuchachamalia nchi hii. Sasa kabla sijarudi kwenye hoja za bila mabadiliko hakuna uchaguzi, nataka nizungumze kidogo juu ya huyu DC anayewaamuru nyie maaskari. Huyo DC anaitwa Jua Kali, sio? Peter Jua Kali. Nyumbani kwao ni Ifakara. Mimi nawafahamu wazazi wake, baba yake na mama yake. Na nawafahamu kwa sababu alikuwa diwani wetu. Tulimpigania mwaka 2013 akawa diwani wa Chadema Ifakara mjini. 2015 tukampigania akawa mbunge wa jimbo la Kilombero. Hawa mapolisi na ma-CCM wao wakamfungulia kesi wamfute ubunge, kesi Mahakama Kuu ya Tanzania. Mimi nikaenda kumtetea, mimi nilikuwa wakili wake. Miezi mitatu nimepambana na mawakili wao, tukashinda kesi, akaendelea kuwa mbunge wa Chadema. Hawa mapolisi hawa wakamtengenezea kesi ya uongo. Ni mafundi wa kutengeneza kesi za uongo. Wakamtengenezea Jua Kali kesi ya uongo, wakahonga, wakahonga, wakatisha, wakafanya nini, akafungwa gerezani miezi 6. Huyo amekaa gerezani, anakuja kuwatipueni hapa, amekaa gerezani miezi kadhaa kwa kesi za Uongo za mapolisi na CCM. Baba yake akaja kunililia bungeni, akaniambia, mheshimiwa, huyu mdogo wako atafia gerezani, tunafanyaje? Nikamwambia hatafia gerezani, tutamtoa. Nikaenda kumkatia rufaa, tukaenda kwenye rufaa Mahakama Kuu Dar es Salaam, nikaenda kumwangalia gerezani Ukonga, mimi na baba yake, yuko hoi. Tukaenda tukapambana mahakamani, tukashinda kesi, akaachiliwa. Miezi michache baadaye akarudi akajiunga na CCM. Baada ya yote hayo akajiunga na CCM. Nyumbani kwao wanamuita mtoto wa laana, na hilo jina mtoto wa laana ni la kweli. Manake kila ambako nimepita tangu jana, nimekwenda Kabwe, wanalalamika Peter Jua Kali ni laana tupu. Nimekwenda Kirando, Peter Jua Kali laana tupu. Nimekwenda na Manyere, laana tupu. Nimetoka wapi huko Ziwani, Wampembe. Kila mtu anamsema vibaya, anatumia mapolisi vibaya, ananyanyasa watu, anaumiza watu. Na nyinyi mapolisi mnakubali. Nani aliyewaambieni kwamba neno lolote la DC ni halali? Nani aliyewaambia? Wewe bwana OCD ufahamu sheria ya tawala za mikoa? DC anaposema kamata huyu, muulize kosa gani? Aandike kwa maandishi kosa analokuambia ukamatie watu. Sasa nyie mnatumika kuumiza watu bure kabisa kwa sababu ya huyu mtoto wa laana huyu. Sasa na waombeni wananchi wa Ntalamila na wananchi wa Nkasi, namna ya kumuondoa huyu hapa ni kuhakikisha kwamba hana mahali pa kukanyaga. Kila mahali atakapoenda ni kumpinga na kumpinga hadharani. DC ni mtu wa kuletwa tu, anakuja hapa kwa kuchuma tu. Ana mapenzi gani na nyie wananchi? Mkikomaa nyie watamuondoa hapa na sio watampeleka wapi? Mtoto wa laana. Sasa tuzungumze ya uchaguzi. Ndugu zangu, tuambiane ukweli. Kwa hali ilivyo leo, ndugu zangu, kuna uwezekano wa kuwa na uchaguzi wowote wa maana nchi hii? Kama kugombea mwenyekiti wa kijiji kimoja inabidi mapolisi waje wakamate kina mama na watoto wachanga wapeleke mahabusu Sumbawanga. Kwa mwenyekiti wa kijiji inabidi muumize watu. Bado kuna uwezekano wa uchaguzi wowote wa maana nchi hii? Hakuna. Ukweli wa Mungu ni huo, hakuna. Wanaosema kuna uwezekano tena wa uchaguzi kwa mazingira haya wanataka kututia ujinga. Mfumo wetu wa uchaguzi umeharibika, haurekebishiki kabisa, unahitaji kubadilishwa wote. Kazi ya polisi ni kulinda amani, sio kuamua nani awe mshindi kwenye uchaguzi. Lakini jeshi letu la polisi limekuwa sasa ndio linalosimamia kutangaza matokeo ya uongo kwa mtutu wa bunduki. Mwaka jana tarehe 27, wakati nyie mnazuia uhuni hapa, jeshi la polisi kule Manyoni Singida kwetu wameenda wamempiga risasi mgombea mwenyekiti wa kitongoji, wamempiga risasi 4 na kumuua. Unaua mtu anayegombea mwenyekiti wa kitongoji? Ikifika kwenye urais mtaua wangapi? Tukienda kwenye ubunge mtaua wangapi nyie mapolisi na mausalama wa taifa? Mko tayari kumwaga damu kiasi gani ili hawa ambao wananchi wanawakataa waendelee kuwa madarakani? Kwa hiyo tunataka Mabadiliko ya mfumo wa uchaguzi. Hatutaki tena mkurugenzi au watu wake wasimamie uchaguzi wowote ule, kwa sababu wote wale ni ma-CCM, hawatatenda haki. Hatutaki tena watendaji wa kata au waratibu wa elimu si vitu gani waamue uchaguzi wa madiwani, kwa sababu wote wale ni ma-CCM, hawatatenda haki. Hatutaki watendaji wa vijiji wasimamie uchaguzi wa vijiji, kwa sababu wote wale ni ma-CCM, hawatatenda haki. Na hatutaki mapolisi waingie kwenye vituo vya kupigia na kuhesabia kura, kwa sababu wanaingiza kura za uongo. Kama ni kulinda amani, wakae huko, watuache tupige kura. Hatutaki tena tume ya uchaguzi ya kuteuliwa na rais isimamie uchaguzi. Tunataka tume huru, tunataka watu huru wa kusimamia chaguzi zetu.